Mwanamke uko na 35 years na hutaki kusettle, bado unasema una concentrate na career goals. Mi hata najiuliza, do you know hizo pesa zote unatafuta utazitumia kutafuta mtoi? Kwa sababu nimefanya research, unaona 70% ya wale wanawake wana face infertility ni kujitakia. Wengi ni tudawa wamemeza. Unapata kama mtu kametumia P2 kama mchele, ni kama painkiller, kana meza kila time. Lakini 70% wana face infertility naturally, as in, yeah, hiyo ni understandable. Kuna wao wengine 70% I'm talking about, au ni watu wenye walianza kumeza maP2 kitambo, na unajua kama una mtoi, the more umeanza hizi vitu mapema, the more zinaleta infertility. Yeah, na unapata watu wengine wamezitumia mpaka wamepata fibroids. Si ati namaanisha hizi dawa huwa zina cause fibroids, but juu ya hormonal content yenye iko kwa hizo dawa ina influence fibroids. Si wote wako na fibroids ati ni dawa wametumia. Lazima ni clarify that juu nawajua kama ya roho chafu, but I just need to create awareness. Wanawake wacheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama kukosa mtoi. Hata saa hii unaweza kuwa uko 33 usikii kupata, una haja, lakini ngoja itafika tu place unaona aya, watu wote wako na watoi ni wewe, na unajua kukosa mtoi huwezi wishia anybody, hata shetani unataka apate mtoi. Na wacha nikwambie, hakuna mwanaume anaweza kaa na wewe na upati mtoto, hata akuwe anaomba unalia, analia na mfanye research kama ya roho chafu, hata akuwe ni bishop, mtakaa pamoja tu, atakuwa anakwambia, "Babe, siwezi kujudge." Hakuna mwanaume mwenye atakaa na mwanamke mwenye hazai. Hata mkikaa pamoja atapeana mbegu nje. Unajua kuna kitu mbaya kama mwanaume kujua maybe ni yeye kuna kasoro, so wanaendanga kushoot nje. Na hakuna kitu mbaya kama mwanaume mwenye anaona ati mumetumia sijui 500,000 ushiki mimba, aende tu ka one night stand agonge mtu ashike mimba. Nataka tu niwacreate awareness, hakuna advantage ya kutumia hizo madawa as long as unajua hauna mtoto. Na juu mkiambiwa mnajifanyanga victim, unaonea wanawake. I just need to create awareness. Wanawake, the more uko young, the more uko na advantage. Unajua kubeba mimba ukiwa past 35, niulize. 35 nakwambia ni stress. Kwanza imagine na ni mara ya kwanza hati ukiwa na 35. Hmm? Unajua ukibeba mimba ukiwa young hakuna hata complications. Saa zingine hata usikiangi ni kama uko na mimba by the way. Lakini sasa once umekuwa mzee ni tricky. So I just need to create awareness juu wanawake ukiwaambia waachane na hizi madawa wanasemanga unawaonea. Na wachane niwaambie hii kitu ni serious, ni venye mnajifanyanga hypocrite. Unaona chemist Monday kama hawana P2 better wafunge. Au watu wanauzanga P2 zinaendanga hivi, na unapata kama mtu kamesoma lakini kamemeza P2 kama mchele. Nilienda kwa kengine nikamuuliza, ai, hizi katoni zote ati, akaniuliza kwa nini baya? Nikamuuliza si usome venye imeandikwa. Hii kitu ina interfere na your hormones miezi 6. The next 6 months unapata kama mtu kametumia dawa za family kananyesha throughout. Mm? Unaweza pata kama mtu kananyesha 3 weeks continuous. Najua kuna wenye wako na hiyo shida but si dawa wametumia, but nimesema 70%. Unaona, kama wewe unajua umefika hapo, it's never too late to change. Quit. Na wazazi muongelesha watoto. Juu niliona hata wazazi wengine wana influence watoi wao watumie hizi dawa za family. Na wacheni niwaambie hizi dawa ziko na effect, ni venye mnajifanyanga na maturity za ufala. Unaona mtoto ameingia high school amewekwa ya hapa kwa mkono. Uniambie huyu mtoto atawahi pata mtoi atasumbuka. Na naona unapata watu wengine wana face infertility, nimesema 70% wana face juu ya kujiwaste. Lakini 30% kuna mtu ana face infertility juu natural way. Nimewaambia hakuna mtu anaweza kuishia infertility kwa sababu hata shetani mwenyewe unaweza taka apate wake. Mm? Na usidanganywe na kamati ya roho chafu ati mwanako atakuwa very understanding ataka. Woi, ashapeana mbegu nje. Kama wanaume wengine ukizaa wasichana tupu wamezalishana nje. Eh? Aya, ni kukosa tu mtoi. Nyinyi mnajua wanaume ama mnawaona. So guys, mfikirie sana juu mkiambiwa ukweli mnasemanga mnaonewa. Hakuna mwanaume ata understand. Kwanza wengine wanaanzanga kusema huyu labda alijiwaste hivyo. Tunajua kuna wenye hawajajiwaste, lakini tunaongelelea wenye wanajiwaste kwa sababu kuna mtu hata unaona anakwambia, "Hey, mimi na regret hizi dawa nilizimeza nikiwa campus, wala sasa nimetafuta mtoto miaka 9." You see, kuna wale watu wanajua zinaleta infertility, lakini kama tia roho chafu ukiwaambia career goals, do you know hizo pesa zote utatafuta utazitumia kutafuta mtoi? Juu mkiambiwa ukweli amtakange kusikia. Acha ni create awareness tu.